Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, ndugu zangu wana Mbeya, nimeingia Mbeya leo, nitakuwepo kwa siku 3 mpaka nifunge nane nane. Lakini asubuhi hii nimeanza na kuzindua mradi wa maji kule Mbarali, mradi ambao utahudumia watu 80-90 elfu. Na sasa hivi nimekuja kuweka jiwe la msingi kwenye hospitali yetu hii. Ndugu zangu, mwaka 2020 tulipokuja kuomba kura, tulisema serikali iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi tutaendeleza huduma za kijamii ikiwemo maji safi na salama, huduma za afya, elimu kwa watoto wetu, lakini umeme katika vijiji vyote pamoja na mambo mengine. Sasa tunachokifanya hapa leo, nimekuja kuweka jiwe la msingi la hospitali hii ya mama na mtoto ya kanda hii Nyanda za Juu Kusini. Tumetoa fedha yote hiyo kujenga jengo hili kwa sababu mimi kama mama kazi inayofanywa humu ndani naifahamu vizuri, na ninaelewa kwamba ni kazi ambayo inahitaji mazingira mazuri sana, lakini inahitaji pia unapokuwa unamtumikia Mungu kuifanya ile kazi aliyotupangia wanawake, unahitaji faraja. Na kwa maana hiyo hospitali hii tumeweka pamoja vile vyumba vya kuleta wanadamu duniani, tumeweka na mwenza wako atakuwemo humo ndani, kwa sababu kazi ya kutengeneza kile kiumbe mliifanya pamoja, akushuhudie siku unatoa kile kiumbe, naone hali unayokuwa nayo mwanamke siku ile, ili wajenge mapenzi upande wetu. Kina mama oye! Hospitali hii itatoka kulaza wagonjwa 150 hadi 300 na kwa kanda nzima. Lakini pamoja na hospitali hii, pamoja na kwamba hapa Mbeya watakaoingia hapa ni wakina mama wote wa hali zote, lakini wa kutoka maeneo mengine ni wale watakaokuwa na hali ngumu ndio wataletwa hapa. Kwa hiyo hakuna haja sasa ya kutoka mbali kwenda mbali. Hospitali yetu ya kanda iko hapa. Lakini nilikuwa nanong'ona na Wizara ya Afya, tukasema kwamba kwa wale kina mama wajawazito watakaoonekana wana matatizo mapema, basi tujitahidi kuweka eneo la wale kina mama kufikia hapa, wafikie hapa ili wakati wao ukifika yupo karibu na huduma, kuliko kumwacha kule kumkimbiza siku ya mwisho. Hilo nalo tunakwenda kupekua kwenye mifuko yetu, ikiwezekana tutaweka eneo la kina mama kutoka mbali waweze kufikia hapa. Tunafanya yote hayo ili kunini? Kuhifadhi au kuokoa maisha ya kina mama na watoto. Tunaokoa maisha ya kina mama na watoto. Na kwa kufanya hivi, tumefanya hivi upande huu, kanda hii, lakini na kanda nyingine tumeweka huduma kadhaa za aina hii, na tumeweza kwa kiasi kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua, lakini pia vifo vya watoto wetu. Kwa hiyo niwaahidi kama tulivyoagizwa na Chama cha Mapinduzi kwamba tutaendelea kufanya huduma hizi kwa Tanzania yote. Sasa leo nimekuja kuweka jiwe la msingi, hospitali imefikia kiwango hiki, lakini najua wamenitega hawa viongozi wa mkoa, kwa sababu ukiweka jiwe la msingi rahisi lazima urudi uje kufungua.
Vinginevyo mwite rais wa nchi nyingine aje kufungua. Kwa hiyo nitarudi kuja kufungua. Na ujenzi huu umefikia asilimia kwenye 80 na mambo madogo madogo ndio yamebaki. Watakapomaliza wataniarifu, nitarudi kuja kufungua. Siku hiyo tutazungumza mengi zaidi. Leo kwa sababu nina vituo vingi vya kusimama, naomba niishie hapo, niwapongeze kwa kupata mradi mkubwa huu, niwapongeze sana, na tutakuja kuzungumza siku nyingine nikija kwenye ufunguzi. Lakini niwapongeze madaktari wetu, wauguzi na wote wanaofanya kazi hapa. Kazi kubwa sana inafanyika hapa, hongereni sana. Mnatumikia kazi ambayo Mungu aliwachagua muitumikie. Kama mimi mwenzenu natumikia kazi ambayo Mungu alinichagua niitumikie. Sasa nanyi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu alikopangwa na Mungu atumike kwa kadri anavyoweza. Nawaombea kila laheri, mambo yenu mazuri, na nitaendelea kuyaangalia. Tutaendelea kuyaangalia kwa sababu tunajua kazi mnayoifanya. Kwa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba sasa mniruhusu niendelee. Na Mungu awabariki sana, Mungu awajalie salama. Asanteni sana.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.